Ndugu zangu bwana, swala letu naona tumekuja tulilete mapema kama tulivyoongea, makubaliano yalivyokuwa kwamba kiasi ambacho kinatakiwa ni milioni 1, lakini kuna 700,000 kwanza, kwamba tumeona kwamba tulete kwanza 700,000, hiyo nyingine tutaimalizia siku ya harusi.
No, sawa, hakuna ubaya wowote. Hiyo hakuna ubaya wowote.
Basi sawa.
Sasa mimi hapo mimi mgenigea hiyo ya kwangu kabisa.
Lakini mimi nilichokuwa na Nanga, ungenyamaza kwanza kidogo tuzungumze na wewe.
Hawa wamesema.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Sawa ndugu yangu. Hebu tulia kwanza mimi niongee na wageni.
Hawa so walisema kuna wanaleta si sawa milioni.
Nanga.
Mmepungukiwa, mmeleta 700,000.
Ndio.
700,000 hiyo si ipo. Mimi si ndo
Laki
Ipo tunatuma kwenye.
Subiri sasa, sikiliza basi.
ningetumiwa sasa hapo.
Umesikia? Sisi tu kama familia hakuna shida. Hiyo la
Hapa tayari tushajumuika. Hawa ndio familia yetu hawa.
sikiliza basi.
Hawa si ndio wauaji familia.
Imebidi sisi tujadili wenyewe kwanza.
Nanga, hebu tulia basi.
Tujadiliane tunaficha kitu gani? Hawa ndugu zetu, hawa tayari tushaenda kuunganisha udugu. Yaani hawa na sisi the same. Tunaenda kuficha kitu gani sasa? Ndio maana wamesema hawa wamekuja na 700,000. Katika hiyo 700,000 mimi nigie kabisa hela yangu kwenye shughuli naweza nisiwepo.
Sasa hayo ni ya kukaa kama familia, sisi tukaja.
Kwani sio familia yetu? Si hawa si wameamua wenyewe kuja
Jamani, hebu naomba mtuwie radhi kwa hiki kinachoendelea. Lakini mimi nilichokuwa na shauri ni kwamba sawa, kama hiyo, hebu nisikilize kwanza basi.
Blaza, mimi hela napewa sipewi. Kuna 700,000 ujue huko.
Ndio hiyo sasa, susubiri hatujaipokea ili tuweze kuipokea kwanza.
Hiyo mnatoa keshi mnatuma.
Tunatuma kwenye simu.
Haya, wataje namba wakutumia au mimi nitaje ya kwangu.
Sasa kuna vitu vingi vya kufanya. Wewe unataka tugawane sasa hivi. Maana yake ni
Vitu vya kufanya vipi?
Sikiliza basi, kuna taratibu, ikishatolewa hiyo hela kuna maandalizi ya send off, lakini pia kuna maandalizi kwa ajili ya
Kwenye hela hiyo hiyo. Kwenye hela hiyo hiyo. Ah, nyinyi sasa na nyinyi mmezidi bwana. Ah, au mambo mnataka kuleta mambo yanakuwa mambo mengi bwana. Watu wenyewe tu tumshukuru Mungu kwanza dada mwenyewe kupata mwanaume. Na sijajua ukaka kama anamjua vizuri. Mtu katoa mimba kibao, mtu hajui kupika, mtu mchafu, lakini kampata mkaka smart. Alafu hapo hapo eti nyie mnataka mimi nikose ganji yangu juu kwa juu. Kwenye harusi sitaki kuwepo na huenda harusi isiwepo. Ah.
tulia basi.
Samahani, tunazungumza kidogo.
Eh? Haya.
Sasa
Haya.
Nasikia. Cancel ndoa. Hamna mke.
Mimi nilikuwa nakusikiliza wewe tu.
Cancel ndoa.
Tukansel eh?
Mimi natangulia. Waambie tu.
Sawa. Sasa
Andika sifuri.
yani kaka mkubwa ndio bana, sisi tunaona tukajipange, tutaleta tena mrejesho. Hata hiyo hela ambayo tutaka tuiache hapa, tunaona tukaiongezee kabisa tu, tutakuja siku nyingine.
Eh?
Haya, sawa.
Ah, ungeiacha tu kwanza.
Sawa.
Simngetuma au tuma ya kwangu, andika sifuri.
Amna, ngoja tu tuje, muhusika mwenyewe ndo ameamua hili.
Ah.
Muhusika, kwa hiyo tunajipanga.
Naenda kujipanga. Nataka nishangae mimi. Mtu aweze kuolewa wewe binti zote alizokuwa nazo hizo mtu anaolewa. Hapo mimi kuna sehemu